Ndugu waombolezaji wenzangu, kwa simanzi kubwa niseme kwamba tumekusanyika hapa leo tukiwa tumekuja kumwaga na kutoa heshima za mwisho kwa kipenzi chetu, ndugu yetu na rafiki yetu, Mhandisi Gissima Boniface Nyamuhanga, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO. Naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee pole nyingi kutokea kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimpenda sana kijana wake, na hata alivyofariki alinipigia simu akaniambia, usimamie msiba huu vizuri, ningependa kuona Gissima anazikwa kwa heshima. Gissima alikuwa mtu anayekuja mbele yako anajibu la tatizo unalokusudia. Hakuwa mtu wa kulalamika. Alikuwa mtu ambaye wakati wote ukimwita atakuja kwa unyenyekevu mkubwa, pamoja na umri mkubwa kuliko mimi. Binafsi nilimpenda sana, nilimheshimu sana. Sisi kama wizara na wenzangu wizarani tutaendelea kukumbuka mchango wake kwenye sekta ya nishati, na zaidi sana yale aliyokuwa akiyabuni kila siku tutayapa msukumo mkubwa. Yeye pamoja na kwamba ameondoka leo, nyuma yake ametuachia utajiri mkubwa wa muunganiko ndani ya TANESCO. TANESCO ilivyo leo, wana nia moja tu, wa Tanzania wapate umeme, na huu ndio wimbo waliokuwa wakiwimba wakati wote. Juzi tulivyokwenda kukabidhiwa mitambo pale Julius Nyerere, nilikwenda naye na baadhi ya mawaziri wenzangu. Sikujua ilikuwa safari yangu ya mwisho kufanya naye kazi. Gissima Nyamuhanga signature yake itaendelea kuishi hata kama hayupo, na watu tutaendelea kumkumbuka katika hilo. Nimalizie kwa kuwatia moyo familia, wajane, watoto. Ben kama mtoto mkubwa, sasa baba hayupo, simama sehemu yake, simamie familia, jiwekeni pamoja, msiruhusu magawanyiko miongoni mwenu. Wakati wote baba hayupo, lakini muone kama yupo wakati wote. Anachotamani kukiona na huko atakakokuwa, furaha yake ni kuona familia yake mkibaki wamoja. Ninyi watoto mliobaki, mwalee wajane hawa, mwatunze, na sisi kama wanafamilia tutaendelea kuwa pamoja na ninyi wakati wote. Mheshimiwa Rais ameniambia kijana ameondoka, lakini kazi alizozifanya zitaendelea kuishi, na nataka niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais anayo macho ya kuona vizuri ni nani anayefaa kuchukua nafasi ya Nyamuhanga. Bila shaka atawaletea mtu mzuri atakayeendeleza kazi njema ambayo ameileta.